Naam, mtazamaji wa Star TV, bila shaka mzima buheri wa afya. Nitumie nafasi hii kukaribisha katika Gurudumu. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa kuzungumza masuala mbalimbali yanaendelea katika jamii. Kwa siku ya leo bado tupo katika kupeana elimu ama kuzungumzia siku ya wapenda nao, na kwa siku ya leo kubwa ambalo tutazungumza katika siku hii ya wapenda nao ni kupeana zawadi kwa wanandoa kunachangia vipi upendo. Hilo ndio kubwa ambalo kwa siku ya leo tutalijadili hapa na mgeni wangu. Mgeni wangu nimebahatika kuwa na mchungaji huyu pia mwalimu Renatus Tondogoso. Huyu anatokea Discipleship Network Ministry ama kifupi Dinemi, na vile vile huyu ni mkurugenzi mtendaji wa hii Dinemi. Langu jina ni Athumani Mihula. Baki hapo hapo mpaka tamati kufahamu kile ambacho mwalimu huyu mchungaji anatueleza kupeana zawadi kwa wanandoa kunachangia vipi upendo. Mpaka tamati, baki hapo hapo. Ni kusalimu, habari za muda huu mchungaji mwalimu Tondogoso?
Asi ni njema.
Karibu sana.
Asante za kwako.
Salama, ni muda mrefu sana.
Asante. Ni muda. Yes, ni muda. Lakini tunamshukuru Mungu.
Lakini mara nyingine tunakutana tena.
Yes, tunamshukuru Mungu, Mungu ametujalia tu wazima, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sasa kama nilivyotambulisha, mada yetu ni kupeana zawadi kwa wanandoa kunachangia vipi upendo.
Asante.
Lakini kabla tujaingia kwenye mada, nimekusalimu lakini nataka wewe umsalimu mtazamaji wa kipindi cha Gurudumu.
Yeah.
Nikupe nafasi hiyo, karibu sana.
Asante. Na ndugu yangu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, nakusalimu sana kwa siku hii njema ambayo Mungu wetu ametujalia, na siku ambayo tunakwenda kuzungumzia habari za upendo ama au zawadi katika wanaopendana. Je, kunachangia vipi kurejesha au kuimarisha ndoa zao? Kwa hiyo naomba tuondoke pamoja hadi tamati wa kipindi hiki.
Naam, huyo ni mwalimu na mchungaji Tondogoso amekusalimu wewe mtazamaji. Basi baki hapo hapo, fahamu nondo atazoshusha hapa. Nafahamu tupo katika msimu huu kuelekea siku ya wapendanao. Basi utafahamu mengi, utapata elimu nyingi kuhusiana na kile ambacho kimetuweka hapa kwa siku ya leo. Tuanze hapa mchungaji Tondogoso.
Karibu.
Tunasema kupeana zawadi kwa wanandoa kunachangia vipi upendo? Tuanze hapa, upendo ni nini?
Upendo ni mvuto ambao hauwezi kupata kipimo cha kibinadamu kwamba kiwango unachompenda yule au anachokupenda yule ukakipima. Unaweza kuona vitendo na mambo anayoyafanya kuhusiana na yule mtu ambaye anampenda, lakini kufafanua kwamba upendo unafanana hivi, hapana. Ni mvuto ulioko ndani ya mtu ambao sasa wewe uliye nje ya huo upendo unaowahusisha hao watu unaweza kuwa unakushangaza tu, na ndivyo ilivyo. Kwa mfano, kushangaa kwenyewe kuko hivi, unamkuta mwanaume anampenda mwanamke. Kwako wewe ukipima yule mwanamke alivyo, huoni anachompendea. Hali kadhalika mwanamke anaweza kumpenda kijana, lakini mwanamke mwenzake akipima yule kijana alivyo, haoni sababu. Yaani sababu unaitafuta huioni, lakini mtu kapenda. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho ni mvuto usiofafanulika, usioelezeka. Unaweza kueleza kwamba kuna upendo wa kumpenda mtu wa namna hii, wa namna hii, lakini huwezi kusema kwamba kiini chake kikoje hasa. Ni kile kilichomo ndani ya mtu kuelekea mtu mwingine. Yeah.
Kwa hiyo upendo kwa lugha nyepesi tunasema hisia za ndani ya mtu.
Yes, ni hisia za ndani.
Zinaweza kutafsirika vipi sasa hizi hisia kwamba huyu ananipenda? Maana siku hizi watu waongo nao wamo humo.
Kwenye safari ya mamba kenga wakosi, sivyo?
Inaweza kutafsirika vipi sasa kwamba ni kweli huyu anampenda mwenzee?
Kwanza matokeo ya kwamba huyu anapendwa au huyu ananipenda yanatokana na wao wenyewe wanaopendana. Kwanza tukubaliane hapo. Lakini yule anayependwa sasa ili atambue kwamba kweli anapendwa, kuna viashiria ambavyo naye atavipima ndani. Labda nieleze hivi. Binadamu tuna sehemu kuu tatu. Hii ni binadamu kimwona hivi, ana sehemu kuu tatu.
Tatu.
Kuna roho ambayo hatuioni, na kuna nafsi ambayo ndio utendaji wa mtu, na kuna mwili tunaouona huu. Sasa Kwenye roho siongei sana leo, na kwenye mwili pia nitagusia kidogo, lakini ili kujibu swali lako niende kwenye nafsi.
Nafsi.
Nafsi ina vitu vikuu vitatu. Ina akili nafsi, halafu ina hisia, halafu ina utashi. Akili kazi ya akili ni kupokea taarifa na kutunza kumbukumbu ya hizo taarifa. Inazitunza, inazipokea zikiwa mbaya au nzuri, zote inapokea. Ndio kazi ya akili, na kuzitunza kwenye gara fulani. Ya pili nimesema hisia. Hisia ni sehemu ambayo binadamu hupokea taarifa kwa namna ya kuhisi. Anapata hisia. Kwa mfano hapa tulipo sasa hivi au watazamaji wetu, ukisikia kwamba kuna ajali imetokea mara fulani na watu watatu wamefariki na mmoja kichwa kimekatika kabisa, kimekutwa pembeni ya barabara, kiwiliwili kiko huko. Hisia unazozipata hata kama ule mtu humjui, unaweza ukapata hisia. Wengine hata kulia anaweza kulia, au akashindwa hata kula, au kama alikuwa anasoma hawezi kuelewa, au kakaa tu mahali akamwambia kwamba ndugu yako na habari yeye kafariki ghafla. Unaweza kushindwa kufanya chochote, hujamuona, lakini ile taarifa inatembea katika hisia. Sasa cha tatu ni utashi. Najaribu kuweka tu utangulizi. Utashi ni eneo ambalo binadamu hufanya maamuzi ya kiutendaji. Sasa nifanye hiki, ama kinachotokana na akili ilivyopokea taarifa mbaya au nzuri, au hisia zilivyopokea taarifa zozote mbaya au nzuri, hata kama mbaya nzuri, hisia inapokea. Sasa eneo la tatu ni kuyafanyia maamuzi. Sasa ni eneo la utashi. Unaamua sasa kufanya jambo, unaamua sasa kwenda kulikotokea ajali, unaamua sasa kuandika, unaamua kumpigia simu mtu mwingine, au unaamua kumjibu aliyekwambia nakupenda. Kwa hata ukimwambia mtu unampenda, lazima hizo sehemu tatu zifanye kazi. Akili ipokee, halafu hisia zijaribu kutafuta hilo jambo, halafu tatu utashi uamue sasa kuendelea kufanya hilo jambo. Yes.
Kwa hiyo unapima kwa vigezo hivyo vitatu.
Kwa vigezo vitatu kwako unayeambiwa au unayeusikia kwamba unapendwa, unapima kwa hivyo.
Kwa akili, hisia, utashi.
Yes.
Aha.
Yes.
Sasa tuje hapo, akili inaweza kutafsiri, hisia sawa. Hii utashi
Utashi
kwa huyu anayependwa sasa, kaambiwa anapendwa. Aha.
kwa anayependwa chujio lake sasa si akili kwanza.
Ehe.
Wewe umeambiwa mtu anakupenda. Kwa mfano, sio mzuri sana mfano, sio mzuri sana, lakini utatusaidia kuelewa namna ya kupokea na kuhisi na kutenda na au utashi.
Sawa.
Kwa mfano, inatokea mwanaume anaitwa John akaamua kumwambia Juma nakupenda kwa namna ya kimapenzi. Unaisikia inavyopokeleka. Kwanza akili inavyopokea inakataa. Sawa? Anawezaje kuniambia mwanaume mwenzangu ananipenda? Inakataa. Au vile vile Halima kwa Mwajuma kwamba anampenda, akili inakataa. Kwa hiyo ikikataa akili, hisia haziji. Unanielewa sijui? Hisia sasa kwenye hisia haiwezi kushuka, haishuki kwenye kipengele cha pili cha hisia. Lazima ile nakupenda kwa namna ya kimapenzi iwe ina zile tofauti za jinsia zile. Huyu ni mwanamke, huyu mwanaume. Ndipo sasa hisia zije, halafu utashi sasa ndio uamue kwenda. Kama unaenda kwake au anakuja kwako au mnakwenda mara fulani. Lakini lazima hizo sehemu tatu zitembee. Zisipofanya kazi hizo zote hakuna kitu hapo. Hakuna kupendana kwa mapenzi hapo. Haiwezekani.
Na hawa ambao wanatumia kivuli, kwa maana kwamba anasema anampenda fulani, lakini si kweli, labda na jambo fulani analihitaji.
Okay.
Huyu naye unamjuaje?
Kumjua sasa ni kazi ya yule anayeambiwa. Achuje. Unajua vigezo vya kujua kwamba mimi huyu ananipenda au huyu anampenda havifanani. Vigezo havifanani. Kwa sababu vinahusisha na hisia, usisahau hilo. Vinahusisha na hisia. Hisia zangu na hisia za mtu mwingine hazifanani. Kwa hiyo vipimo upime wewe. Yaani msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ukiambiwa unapendwa, uhakikishe hizo sehemu tatu nilizokufundisha uzifanyie kazi. Kwa sababu ukiruka kimojawapo tu Utakwenda kwa sababu nyingine.
Mm.
Kwa mfano ukiruka hisia, utakuwa umekwenda kwa sababu labda ya kupata pesa, au ya kwa sababu upate kazi, au kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo hisia zikiwa hazipo, hujafanya kitu kilicho sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kumjua sasa, unavyosema wewe, kumjua ambaye mtu sio sahihi, lazima uchuje hivyo vipengele vitatu. Je, vinakuruhusu? Na kama vitakuruhusu kwa zaidi ya mtu mmoja au zaidi ya watu wawili watatu, basi manake kwamba wewe si mapenzi hayo, kuna sababu nyingine.
Mm. Lakini jamii sasa hivi hasa vijana wanapima kwa vitu.
Yeah. Nafahamu.
Nakubaliana mwalimu hapa.
Nakubaliana. Sio sahihi.
Wanapima kwa vitu.
Sio sahihi kwa sababu kupima kwa vitu, vitu havidumu.
Mm. Mm.
Katika imani yangu mimi ya Kristo wanasema kwamba vitu vyote vinavyoonekana si vya kudumu, bali visivyoonekana ni vya kudumu. Kwa hiyo vinavyoonekana, si wewe unavyovipima, si vya kudumu. Kwa mfano, labda hela.
Mm. Mm.
Hela anaweza kuwa nao mtu leo ya kutosha, kesho hana. Au aliipata hela tu kama upepo fulani ukamjia, akawa ameipata ile hela, na wewe ikakuzukia hela, ikakuteka kwa sababu ya hela. Akili haijapokea vizuri, hisia huna, utashi wa kuamua kwamba unapenda huna, ila kwa sababu ya hela. Siku hela ikiisha utakwama, utajuta. Kwa sababu na mtu mwenyewe pia huyo akikujia kwa sababu ya hela, ukawe ukijua kwamba hela huwa haimbadilishi mtu, ila hela huwa inamuibua mtu alivyo. Yaani ukipata hela inakuibua ulivyo, uhalisia wako uko hivi ukishapata hela.
Yaani uhalisia wako. Mm.
Sasa huyo kama ataibuliwa na hela, siku hela ikiisha utamuona ni mwingine kuliko ulivyomuona akiwa na hela. Na tunaposema kwamba vinavyoonekana si vya kudumu, kwa mfano labda kijana atafuta umbile fulani la mwanamke, rangi fulani ya mwanamke, nywele katengeneza fulani na kadhalika na kadhalika, elimu fulani. Huyu binti naye anatafuta mwanaume wa aina fulani, six party, si nini, kimo nani. Ukae ukijua vyote unavyoviona vile sio vya kudumu. Kuna siku ya six party haitakuwepo. Kuna siku hizo si nywele kanyoa hivi na ndevu zimejaa, kuna siku hazitakuwepo. Kuna siku zitakuwa na mvi. Hiyo alivyosuka hivi, wakati mwingine ni wigi tu, wala sio nywele zake. Sasa siku zitakapokuwa zile nywele hazipo, zitakapokuwa hiyo six party haipo, utaishije sasa?
Mm.
Zitakapokuwa hizo hela hazipo, itakuwaje? Kwa hiyo vijana wa siku hizi najua kuna usemi wanasema hivi, wanasema kwamba akisikia fulani anatembea na fulani, swali wanaomuuliza wenzake, anakupa hela?
Mm.
Ananipa? Huyo sasa anakupenda. Hanipi, huyo hakupendi.
Mm.
Ndio wanavyofafanua, lakini sio sahihi.
Kwa hiyo si upendo si vitu.
Upendo si vitu. Upendo hausukumwi na kushawishiwa na vitu, kwa sababu vitu nimesema vinavyoonekana ni vya muda, vitaisha. Kwa sababu wapo watu waliopata pesa za kutosha lakini ziliisha.
Mm.
Wapo watu waliokuwa na mwili mzuri umejengeka vizuri, labda akapata ajali, miguu ikaisha, ikawa haipo miguu, haonekani tena ule handsome wako ulikuwa unazungumzia. Au akapata matatizo ya macho akawa haoni. Lazima ujue kwamba vivi vinavyoonekana si vya kudumu.
Huyo ni mchungaji na pia ni mwalimu Renatus Tondogoso akitupitisha vyema katika kile ambacho tunajadili kwa siku ya leo, kupeana zawadi kwa wanandoa unachangia vipi upendo? Mimi ni Athumani Mihula, baki hapo hapo mpaka tamati, mwalimu akupe shule ya kutosha kwa siku ya leo. Mchungaji Tondogoso, tuje sasa katika hawa wanandoa, tutakuja kumalizia kwenye zawadi.
Yes. Ndio. Sawa.
Upendo huu unapita hatua gani mpaka tunafika kwenye ndoa?
Upendo huu
Au mtu akishapenda tu basi nafuata ndoa?
upendo huu wakati mwingine unaweza kutofautiana kutoka ndoa na ndoa. Na sababu zenyewe ni kwamba mila na desturi wakati mwingine zinatuongoza kwamba watu mkipendana mfanye 1 2 3. Wakati mwingine mila na desturi zinatuongoza kwenda kwenye ndoa.
Ngoza.
Lakini sehemu zilizo nyingi hazikubaliani kwamba madam tumezungumza na kuoa, na vijana wengi wa kike wanapotezwa sana hapo.
Mimi nitakuoa. Akisikia neno kuolewa tu kanyosha njia.
Mm.
Kumbe kulipaswa kuwe na mchakato fulani ambao huo mchakato si kwa maana ya kuchelewesha, lakini pia ni kwa maana ya kupima kwamba kweli ni uamuzi wa mtu sahihi, ni kweli kaamua. Unaona, mimi niaminilo ni hili kwa wale wenye wanaotaka kuoana, niaminilo ni hili, wanaotaka kuoana ni vyema wakajizuia wasikutane kwanza kimwili, ni vyema, ambao ni gumu.
Mm. Na jambo ambalo ni gumu kwa vijana sasa hivi. Kwa vijana sasa hivi.
Wanasema vijana wa siku hizi wanasema unaniuzia mbuzi kwenye gunia.
Eh.
Sasa
Eh.
naomba niongee na vijana wa kike kwanza.
Mm.
Wengi wasichana hawajui wanaume. Kuna kitu wanachokitafuta kwa wanaume, lakini pia nao hawajui kitu gani wanachokitafuta. Wanaume wako hivi, tulio wengi wanaume, mwanamke huwa tunavutiwa naye sana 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 mpaka na kuchanganyikiwa kabla hujalala naye
Mm. Mm. Kama hujakutana naye kimwili.
kabisa.
Mm.
Lakini siku unapokutana kimwili ndio thamani yote ya mwanamke inaishia pale.
Mm. Mm.
Wangejua hawa akina dada kama na nia kweli ya kuolewa, wasingekubali huyu anayemtaka muoe akutane naye kimwili kabla ya kuoana.
Mm.
Kwa hiyo kuchelewa au kufuata taratibu za aina fulani kuna maana nyingi. Chache ni kwamba mnapimana kweli mngali mnapendana, kwa sababu katika kukaa muda mrefu na muda, mimi ninaofahamu kwa uzoefu wangu, uchumba usizidi miaka miwili, usizidi miaka miwili na usiwahi kabla ya mwaka mmoja.
Usizidi. Na chini yake? Mm.
Hapo ndio naona kwamba kakipimo kanafaa. Mkishakubaliana usizidi mwaka, lakini pia msichelewe zaidi ya ikawa miwili.
Mm.
Mtakuwa mmechokana, ile neno kuoana nakuwa limechoka.
Mm. Mm.
Hicho ni kipimo ambacho sio lazima kifuatwe, lakini kina usahihi, kwa sababu mkienda spidi ndani ya mwaka, hatari yake ni kwamba mnakuwa mjafahamiana vya kutosha.
Mm.
Wakati mwingine kuchelewachelewa kuna zua mambo. Kwa mfano, unaweza kumjua huyu ni wepesi wa kukasirika, na akikasirika anasamehe baada ya muda gani, inasaidia. Lakini wakati mwingine mkienda spidi ndani ya mwaka huo na kila kitu, mkija kukaa pamoja halafu mkaanza kukwaruzana, unaanza kushangaa kweli kweli kwamba hata huyu huwa anakasirika hivi, kumbe hata huyu huwa ananuna.
Jambo kidogo tu hiyo.
Jambo kidogo tu hili.
Mm.
Na jambo kidogo liko hivi, ili kuiona jambo dogo ni hivi. Ukumbuke labda binti ana miaka 20 mfano, kijana ana miaka 25, huyu kakulia Mtwara wa miaka 25, huyu wa miaka 20 kakulia Bukoba, na kila mmoja ana familia yake na malezi yao.
Mm.
Kuna vitu ambavyo mtakapokutana, kuna vitu ambavyo kwa huyu kwao ni vya kawaida na kwa huyu kwao ni vya kawaida, lakini kwa huyu kajambo haka ni cha kushangaza kuliko kwa huyu hiki sio cha kushangaza. Ndio hapo sasa inaanza tofauti. Kwa mfano kwetu mimi asili yangu, mwanamke kufanya hivi, mwanamke akapiga mluzi hivi ni kosa.
Mm.
Yani mnamuona kama, yani kama kuku jike ukiona linawika.
Kubwa sana. Mm.
Umewahi kuona kuku jike ile likawika?
Mm.
Yani ni hivyo hivyo kwamba huyu naye anapiga mluzi mwanamke.
Eh. Eh.
Yani hata kama ni baba mkwe wake anaweza kumwambia kijana wake, umetuletea mwanamke wa aina gani?
Eh.
Vipi, umemsikia?
Mm.
Yuko
Eh.
mwanamke ni yani kitu kinashangaza, yani familia nzima itatoa macho.
Ni ajabu. Eh.
Kumbe kwa wengine yamkini kabila fulani kwao sio tatizo.
Mm. Mm.
Unaona sasa mnavyozidi kukaa muda fulani fulani unapunguza vikwazo vidogo vidogo. Unaona? Hiyo sasa faida nyingine ni kwamba unajua kuna faida na hasara.
Mhm.
Faida ya uchumba wa watu walio karibu inawasaidia kufahamiana mapungufu yao mapema.
Mm. Mhm.
Mchumba aliye mbali, shida ni hiyo, huwezi kuyajua mengi.
Sasa katika hapo hapo wakati tunataka tuhame hapo kwenye huo uchumba, wakati watu wanaelekea kwenye ndoa, kuna maana sasa hivi vijana, tunazungumza vijana sasa hivi, shakuwa uchumba tena, njoo nyumbani, njoo ufue, labda kaja na nguo mbili tatu, kalala kahamia.
Sawa. Chumba njoo fue.
Unashauri nini hapo?
Yani nakataa, wala si shauri, nakataza.
Mm.
Sio sahihi, kwa sababu ndio hichi ninachosema sasa. Kwa mfano, ukianza kufua nguo za mwanaume aliyetarajia kuoa, utaanza kugundua mengi
Mhm.
kwenye boksa zake huko, hata kabla.
Eh. Eh.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa ukute navyo wakati mmeshaanza kuwa pamoja. Na nimegusia hapo mwanzoni kwamba hatari ya chumba za watu wanaanza kutembeleana, hatari yake, hatari ya kuachana ni kubwa mno, kubwa mno, kwa sababu kwanza mtashindwa kuvumiliana, kwa sababu kweli mnavutana, mili inavuta, na yeye anapatikana, unamuona, ukimuita anakuja, akikwambia njoo na unaenda. Hatari sana, hamtafika. Kwa sababu ushauri wangu mkuu ni kwamba msikutane kimwili hadi muoane. Ina heshima sana sana sana, na inaweka alama siku mlioanza kwa uzuri kweli kweli. Jikaze, jivumilia mpaka siku ifike. Kwa sababu wanaume pia nimegusia kwamba wanaume desturi yao, akishakutana na mwanamke tu, thamani yake kama alikuwa amempa 90, anashuka hata mpaka 70 anavyomthamini.
Mhm.
Kwa hiyo ni mbaya. Halafu kitu kingine, huo muda unakusaidia wewe pia uliamua kuoa au kuolewa. Kama kuna wengine ulikuwa unawawaza, uwazuie, uweze kujizuia, ubaki na huyo uliyepanga naye, upate zoezi kwamba je, kweli unaweza kuishi bila fulani ambaye labda ulikuwa umezoea naye au ulikuwa na mpango naye au kuna waza, je, kweli kwa kipindi cha mwaka mzima bado unasimama na huyu?
Mhm.
Kwa hiyo inakusaidia hata wewe kujitune, kujichonga kwamba utakaa na huyu kweli, umeamua huyu. Sio leo umemuona Mwajuma, kesho akipita Joyce, nilikosea. Unaona sasa? Kwa hiyo faida ya muda kidogo kwa mwaka na miaka miwili kinasaidia hii vitu hivi. Lakini pia kujizuia, msikutane.
Mchungaji, jambo muhimu sana.
Unaweza?
Sasa.
Unaweza. Kama uwezi basi ni kwamba na yeye kama hawezi kujizuia asikupe, na wewe usimwendee. Kama hamwezi basi hamjaamua kuoa, mnaamua kuchezeana tu.
Sasa tupo katika msimu wa siku ya wapendanao.
Yeah. Yes.
Mwezi huu shamra shamra ni nyingi, joto kubwa huwa kwenye jamii kila sehemu inazungumza hii siku.
Karibu.
Tuje sasa kuangalia kwa wanandoa, siku hii ina umuhimu gani kwa wanandoa? Maana nao wanaingia katika hilo, tunasikia wengine wanatoka siku hiyo wanafanya. Kwanza ina umuhimu gani kwa wanandoa hiyo siku, na ni kweli ina umuhimu?
Naweza kusema ina umuhimu au haina umuhimu.
Mm.
Kinachotengeneza umuhimu wa jambo lolote ili lionekane la muhimu, umuhimu wa jambo lolote ni wahusika. Je, wako katika hali hiyo? Kinachofanya umuhimu ni hicho tu, kwamba wahusika hawa, mke na mume, je, wako katika hiyo hali inayosherehekewa? Kwa sababu kusherehekea siku ya wapendanao duniani wakati hampendani haina umuhimu na haileti maana. Ni sawa siku moja mahali fulani nilikuwa na wageni wazungu hawa. Mfanyakazi wa ofisi moja akawafanyia mambo mazuri sana, wakafurahi. Walipofurahi, siku nakwenda kuaga, wakanipa hela. Sikumbuki miaka ilikuwa hela nyingi kidogo, sikumbuki miaka hiyo.
Mm.
Lakini wakanisisitiza nikanunue maua nimpelekee huyo mama.
Mm.
Alikuwa mama, nakumbuka mama makamu hivi kwenye ofisi fulani. Ninunue maua nimpelekee.
Mm.
Sasa nikapokea hela nikashukuru, wakaondoka. Nikampigia simu.
Mm.
Nikamuuliza, nikamwambia bosi, 1 2 3 na hela nimepewa hapa ya kununulia maua.
Mhm.
Lakini nimeona kama sijanunua maua.
Nikuulize.
Nikuulize kwanza, je, kupewa hela na kununulia maua kwako kipi cha muhimu?
Eh. Kipi bora?
Narudi kwenye umuhimu sasa.
Eh. Eh.
Kipi kwako cha muhimu? Anasema, ha, uniletee maua hapa.
Maua.
Wewe niletee nipate na nauli ya watoto wangu, wengine hawana hata ada.
Eh.
Nikampelekea hela. Kwa narudi pale, kwa hiyo akapokea hela kwa shukrani kuliko ni kadi na maua ya kumpelekea ambao waliniagiza nifanye.
Mm. Ambao wao waliona ni muhimu hivyo.
Wao waliona muhimu. Kwa hiyo narudi pale, umuhimu wa siku ya wapendanao inategemea na wahusika. Umuhimu wa maua kupeleka ule bosi ilikuwa wale wazungu kwao ulikuwa ni muhimu na ni jambo la upendo sana, na kwao linalipa. Lakini kwa yule mama kumpelekea maua ilikuwa hakuna haja kabisa, zaidi ya ile apate ile aongezee ada za watoto wake, akanunue na nyama wale na familia yake.
Mm.
You see?
Mhm.
Kwa hiyo tunachosema kwamba umuhimu, ukizungumzia umuhimu inategemea na wahusika.
Mm.
Kama hatuna uhusiano mzuri, swala la kuita siku ya wapendanao na kumchukua mke wangu au mume wako kwenda mahali, kama hamna ule upendo wa dhati, hamna umuhimu wote. Mnapoteza, kama ni hela, mnapoteza hela tu. Kwa sababu cha msingi, mna msingi gani? Mko kwenye hali gani ya ndoa yenu ili uifurahie siku ya wapendanao? Kwa sababu usiige tu, kuna kufanya kitu kwa kuiga. Unaiga tu, maadamu watu wamevaa nguo nyekundu na unavaa nyekundu, unavaa shati unavaa, unaelewa maana yake? Na hata ukielewa maana yake, je, umuhimu wa kwako upo? Kwa sababu la muhimu hapa ni kwamba wale wanandoa, cha muhimu waishi kwa kupendana, kwa sababu hatutakiwi kupendana kwa sababu ya siku fulani.
Mm. Kwa hiyo kupendana siku zote.
Upendo sio wa siku fulani, uwepo, ndipo hata ile siku italeta maana.
Mm.
Kama kupendana siku zote hakupo, ile siku haina maana kabisa, ni kupoteza siku na kupoteza muda.
Na kupeana zawadi nako kuna umuhimu gani kwa wanandoa?
Yes, zawadi sasa iende kwa anayezawadiwa, anayestahili zawadi.
Mm.
Sikiliza, neno zawadi hivi lina maana gani?
Tusaidie mwalimu.
Asante.
Mm.
Neno zawadi lina maana kuna kitu kilichofanyika au kuna kitu kinachoendelea.
Mm.
Kuna kitu kilichofanyika ama kuna kitu kinachoendelea, ndipo zawadi ilete maana. Kwa hiyo kama upendo haupo au uliwahi kuwepo halafu ukawa haupo, unatoa zawadi kwa nani na kwa nini na ili iweje?
Siku ya wapendanao watu wanapeana zawadi.
Aha, ukisema siku wapenda nao we haumo.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Sijui lugha hiyo.
Mm-hmm.
Na hii lugha nayo ina mambo ya unaposema siku wapenda nao, maanake ni wale
Nao, Wewe haumo.
au wapenda nao hao. You see the point?
Mm.
Kama wapenda nao ni hao, waache hao wapeane zawadi. Kama haumo wewe miongoni mwa hao wanaopendana, usituletee vichekesho, usituletee mazingaombwe, usituletee nini hawa uigizaji.
Eh.
Kama ni hao wapendanao, waache wapeane wanaopendana. Kwa sababu zawadi ni, narudia, zawadi kuna kitu kilichofanyika au kuna kitu kinachoendelea ambacho kinaleta msisimko mpaka sasa, kiasi ya kwamba nanunua peni hii nakupa mwandishi wa habari.
Mm-hmm. Mm.
Kuna kitu kinachofanyika, lakini kama kile kitu hakipo, haileti maana yote, haileti maana yote. Hakuna. Kwa mfano sasa, kwa mfano wewe tuko hapa, kwa mfano ndugu yangu kwa mimi sijui unakaa wapi, labda unakaa Chanika mfano, alafu mtu anakuletea bwana tiketi ya ndege ya kwenda Nairobi, na hii inasaidia nini?
Mm.
Na unakaa Chanika, unaendaje na ndege Chanika? Yaani kuna vitu ambavyo havileti maana. Ndio maana nimesema kuna akili, hisia na utashi.
Sasa hii Mm.
Maana yake nini?
Mchungaji, tusaidie hapa, tusaidie.
Karibu.
Zawadi hii ambayo watu wanapeana, maana msimu huu ndo watu wanapeana. Kuna wengine maua, kuna wengine wanatoka kwenda sikula chakula, kuna kila mtu atafanya kwa utashi wake kama alivyozungumza.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa hii sababu ama msukumo wa hii, maana unasema kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Kwa wanandoa ni jambo gani ambalo litapaswa litokee ama liwepo ili zawadi ilete maana mbali na huo upendo?
Ilete maana.
Maana upendo zikawa wanapenda watu wanaishi.
Okay.
Utasemaje hawana upendo? Watu wanaishi miaka 10, miaka 20. Watu wanaishi. Nini kitokee sasa watu wapewe zawadi, wapeane zawadi, na wewe unasema lazima zawadi ilete maana.
Yes.
Mm.
Labda nijibu kwanza hili la kuna jambo umetumbukiza hapo kwamba watu wa miaka 20, miaka 30. Kuishi miaka 20, miaka 30 hakuna maana kwamba wanapendana.
Mm. Mm-hmm.
Kuna wakati mwingine wanavumiliana tu.
Mm.
Wakati mwingine watoto wanaleta kama wapo wanaleta nini?
Mm.
Wanaleta kinga.
Wanalinda ndoa.
Wanalinda, yes, asante sana. Watoto wanalinda ndoa. Moja hiyo, hiyo pili hiyo. Wakati mwingine jamii, watanionaje nikiachika au nikiacha mke, wataniona jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta kuna vitu vingi vinavyolinda ile ndoa.
Mm.
Kwa hiyo sio tafasiri yake kubwa kwamba eti kwa sababu wameishi miaka 10, 20 hawa wanapendana.
Mm. Mm.
Wakati mwingine sio kweli kabisa. Wakati mwingine unaweza kukuta watu wanalala kila mtu na kitanda chake, au kila mtu na chumba chake, au kila mtu na shuka yake. Mwingine amelala amevaa boxer, mwingine kavaa sijui nini, wengine mpaka wanalala amevaa jinsi. Sasa jinsi utafika unakwenda kupigana, unakwenda kushindana na watu. Kwa hiyo hizi ndoa zimeficha mambo. Sitaki kuzungumza sana huko kwa sababu sifundishi leo ndoa. Lakini nataka kusema kukaa pamoja miaka mingi maana yake sio kupendana.
Sio kupendana.
Lakini ninachosema kiwepo kitu ambacho kinaendelea kinachozungumza upendo katikati yenu. Je, upendo katikati yenu nyinyi wanandoa mnaudhihirishaje? Mnaudhihirishaje upendo? Je, kwa sababu kuna kudhihirisha upendo wenu mbele ya watoto, mbele ya majirani, mbele ya ndugu. Lakini hili swali la kwenu nyinyi, upendo kwenu mnaudhihirishaje? Ndio nasema, je, ni kugawana nani vyumba? Je, kulala kila mtu na kitanda chake? Je, kulala mzungu wa nne? Je, kulala umevaa jinsi? Ni jinsi gani na unani? Kwa mfano mimi huwa nashauri mara kadhaa kwamba mke na mume si vizuri iwe shughuli zinavyokuwa ziwe nyingi kwa kiwango gani, lakini sio vizuri sasa sijui wengine, lakini mimi ninavyopendekeza na ninavyoishi, sio vizuri kumaliza siku 3 4 wiki hamjaoga pamoja. Yes.
Sio vizuri.
Kuoga sio sahihi. Sio sahihi. Wewe sio mama mkwe na wewe sio baba mkwe. Huyo ndio mkeo. Mkishafunga mlango wenu kama bafu liko humo, ogeni pamoja. Mimi tangu nioe na bahati nzuri wakwe zangu walikuwa hai wote, na upande wa kwetu walikuwa hai wote wazazi wangu wakati tunaoana. Sasa hivi wote hawapo. Lakini ilikuwa hata tukienda kuwatembelea, yakipelekwa maji ya kuoga, si unajua vijijini kuoga ni kule, yakipelekwa maji ya kuoga kule, naenda tunaotoka kwenye nyumba hivi tuko wawili, tunakwenda kuoga na mke wangu huko. Hiyo ni namna yetu na sisi ya kueleza upendo. Kwa hiyo kila watu wanaweza kuwa na namna yao. Na sisi tangu miaka hiyo mimi naoga na mke wangu. Ikipita siku moja mbili, na kwa sababu moja mbili tatu, labda mimi niko busy nafanya kitu fulani au nisipo, lakini hata ni kama sipo ataniambia mimi naenda kuoga, ataniaga. Au mimi nitamwambia naenda kuoga, mimi nimechoka naoga nalala, atajua. Au kama sipo basi hivi. Hiyo nao ni mmoja wapo, lakini si kwa sababu ya siku wapendanao basi tufanye. Yaani mimi ninachosema kwamba kitu kiwepo kinachoendelea ndio ndipo zawadi italeta maana. Kama hakipo haileti maana.
Labda ndo wanatengeneza sasa hapo. Tulikuwa tuna labda tofauti, siku ya wapendanao turudi pamoja tuanze upya.
Aha, mnaanzia pale. Ni nzuri sana. Kama mtaanzia pale kubadilisha mambo, ni nzuri sana, na nitaipongeza mimi kama nitabahatika kuijua. Ni nzuri sana kwa sababu kubadilika kwenda kwenye jambo jema ni jambo zuri sana. Mbaya ni kubadilika kwenda kwenye kitu kibaya, lakini kubadilika kwenda kwenye ubora ni kitu kizuri sana. Kama itakuwa mwanzo hapo, au kama mtaiga watu fulani wanafanya na mkaiga, basi uwe mwendelezo, uwe mwendelezo. Lakini tahadhari yangu ni hii, isiwe ni siku hiyo kama mnatuonyesha kitu kama waigizaji, unatuonyesha siku hiyo, kwa kesho na kuendelea vitu vingine, na hapana. Kiwepo kitu, kwa sababu kama utafanya kwa siku moja tu, kuna hatari ya kuleta maumivu kuliko mwanzoni. Kuna hatari ya kuleta maumivu kuliko mwanzoni, kwa sababu utamuonyesha mtu rangi hii na baada ya siku mbili tatu hiyo rangi haipo tena, utakuwa umemuumiza. Kwa hiyo yani kama unamuigiza, unamuigizia, kama unamuenjoy fulani hivi, sio unamsanifu kwamba nakupenda, umeleta hiki, umeleta hiki, baada ya siku mbili tatu nyumbani haupo, huonekani, au umelala mzungu wa nne, mnapigana vipepsi. Sasa mlikuwa mnatuambia nini? Kwa hiyo nataka kusema hivi, swala la mke na mume, upendo wenu unatakiwa upendo wenu uanzie kwenu, tunavyoona nje, ndani we zaidi.
Msidanganywe huko nje.
Mm-hmm. Lakini mchungaji hapa, huu upendo unapanda na kushuka.
Karibu. Sawa sawa, yes.
Ni kweli? Nakubaliana hapo. Sasa ili usishuke ama kupungua au kutoweka kabisa kwa wanandoa, ni vitu gani vifanyike?
Kupanda na kushuka ni kawaida mnapozidi, mnapokaa pamoja.
Mm.
Kupanda na kushuka ni kawaida mnapokaa pamoja, lakini kuna vitu vinne muhimu sana ambavyo havitakiwi vipotee katikati yenu.
Mm.
Kwa mwanamke vitu viwili tu, ili nisimpe vitu vingi, nampa vitu hivi viwili tu.
Mm.
Mwanamke daima daima amtii mume wake,
Mm.
daima daima. Utii lazima uwepo, hata kama mtazoeana vipi. Swala mtu anaitwa mume, lazima umtii
Mm. Utii kwenye nini mchungaji?
kwenye kila jambo, na hata kama haliko sahihi, tafuta lugha ya kulisahihisha. Ukae ukijua kwamba ni ana mamlaka juu yako, mamlaka ya kiumbaji, sio ya kujitakia, ni mamlaka ya kiumbaji.
Kivipi kiumbaji?
Yaani ni hivi, mwanaume ameumbwa na mwanamke kaumbwa, lakini mwanaume ameumbwa akiwa na mamlaka ya kuzaliwa nayo juu ya mwanamke. Ndivyo alivyo, sio ya kuomba. Biblia inasema hivi, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume na si mwanaume kwa ajili ya mwanamke.
Biblia hiyo.
Biblia, na acha Biblia sasa, narudi kwenye vitu vya kawaida.
Mm.
Sote karibu, kama sio sote, karibu ya sote tunaamini hivi, wa kwanza kuumbwa ni Adamu.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Mm.
Nafikiri hapo ubishi ni mdogo.
Mm-hmm.
Wa kwanza kuumbwa ni nani?
Adamu.
Adamu. Baadaye alifuata nani? Eva, si Hawa, vyovyote tutakavyomwita.
Mm. Mm.
Fuatana na imani yako.
Mm.
Kama huyu ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa, huyu wa pili aliyesababisha atokee ni mwanaume.
Mm.
Haya, vinginevyo kama mwanaume asingekuwa na uhitaji wa mtu mwingine, mwanamke asingeumbwa,
Angebaki peke yake tu.
angebaki peke yake kama ingekuwa inatosheleza.
Mm.
Lakini ikaonekana haitoshelezi, ndipo akaongezewa mwingine wa kumfariji na kumtia moyo.
Mm.
Unaona ya point? Kwa hiyo aliyesababishwa aumbwe mwingine, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume
Mm.
na si mwanaume kwa ajili ya mwanamke.
Mm.
Imekaa sawa hiyo? Kwa hiyo amtii, kwa sababu ni senior wake, ni kiongozi wake.
Nikasa. Kwa hiyo utii ni wa mm.
Hata akimwongoza vibaya, tafuta namna ya kusahihisha jambo, lakini si kushindana na mkuu wako.
Mm-hmm. Ya pili?
Ya pili, mwanamke, tuko kwa mwanamke, awe mwaminifu katika mambo yote.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yes,
Mm-hmm.
awe mwaminifu katika mambo yote, kwa sababu wivu original yake ni mwanaume.
Mm.
Wanawake wanakopi na kupesti, wanaiga, lakini mwenye wivu wa kwanza ni mwanaume, na ndiye aliye na wivu wenyewe original.
Kwa nini?
Sikiliza nikupe mfano.
Mm-hmm.
Asante. Nikupe mfano.
Mm-hmm.
Kama umewahi kufuga kuku au ng'ombe,
Ndio.
Kama umewahi kufuga, na mtazamaji wangu, kama umewahi kufuga, uwe na kuku majike 10 au ng'ombe majike 10 na dume moja la 11, sawa?
Mm.
Halafu siku moja ukajichanganya ukaongeza dume lingine moja, majike 10 madume mawili. Vipi hapo patakaje? Pana vita? Hakuna vita?
Vita ipo.
Vita ipo.
Mm.
Nani kamfundisha ng'ombe kuona wivu na majike yako 10 na wao wawili tu? Nani kamfundisha? Ni maumbile, ni nguvu ya maumbile, tabia ya maumbile.
Mm.
Ni ngumu kukuta wanaume wawili kwa mwanamke mmoja, ni ngumu, watatoana meno tu.
Mm.
Lakini wanawake, siko imani zingine ambazo wanaolewa wenyewe mpaka wanaweka mpaka wanne, na acha huko nje sasa, lakini wanaweza kuwa rasmi wanne, bado wanapiga makofi, wako sahihi.
Wanaume wangapi wameolewa na mwanamke mmoja? Wanne. Ujaribu kuwaweka wanaume wanne, mwanamke huyu kwanza wawili tu peke yake hapatoshi. Unaelewa sasa ninachokisema? Kwa hiyo mwanaume ndio mwenye original ya wivu. Kwa hiyo mwanamke lazima awe mwaminifu katika mambo yote. Mambo mawili tu.
Mambo mawili yawe kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa mwanaume, kwa mwanaume.
Yes. Kwa mwanamke haya. Kwa mwanaume naye vitu hivi tu viwili. Nianze na kingine afu nimalizie cha siku yenyewe. Cha kwanza, amstahi mkewe. Amstahi. Kwa sababu yeye ana mamlaka, ana uwezo wa kumdhalilisha mahali popote, akasema chochote. Mstahi. Mstahi mbele ya watoto, mstahi mbele ya ndugu, mstahi mbele za watu. Mstahi hata kama kakosea. Sio unamtia masinki mbele za watoto, makwenzi mbele, no. Mstahi. Wewe ni bosi sawa, lakini mstahi, mpe heshima. Kwa nini unamstahi mwanamke? Mwanamke ndio mtu pekee anayekustahirisha hata katika familia. Yeye ndio anawaingizia watoto kabla hajajua hata kuongea kwamba huyu ndio baba. Mwite baba, hata kuongea akajui baba, baba huyo kaja, ndiye anayekutambulisha. Mstahi yule mtu. Anakutambulisha kila mahali. Baba, mwite baba, mpaka watoto wanakuwa mpaka anaita baba, baba. Wamefundishwa na huyo. Ndiye amekustahi. Hata siku moja huwezi kumwambia mtoto niite baba. Ukianza hivyo umepungukiwa mamlaka. Hiyo ndio ni somo lingine. Hilo ni somo lingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mstahi, maana ndiye anayekutambulisha. La pili, alafu tutaendelea na swali yako. La pili, kwa mwanaume, mpende.
Mpende.
Mpende mkeo. Sisi kwa imani ya Kristo nasema hivi, usipompenda mkeo hata kuomba kwako Mungu hawezi kusikiliza. Mpende. Kwa nini mpende? Kwa sababu tangu mwanzo iliposhindikana wewe kukaa peke yako, uliletewa mtu ukampokea, ukampa na jina. Sasa huyu kiumbe amekuja kwako, mpende. Mpende tu bila masharti, mpende tu basi, mpende. Na ndio wanaume ndio wanaojua hata tafasiri ya kupenda. Wanawake wanahamasika. Wanawake wanahamasika. Mwanamke hata kama atakuhitaji anaweza asikutamkie, lakini utakapomtamkia wewe ndipo sasa unaibua kitu kwake kuja kwako. Yes.
Kwa hiyo haya ndio mambo manne yana
Kwa hiyo mpende. Manne hayo hayapaswi kuchuja.
upendo,
Yakikaa sawa hayo, mwanamke nimesema nini?
utii na mwaminifu wa kila jambo.
Utii. Hivi unawezaje kumchukia mtu namna?
Lakini katika jamii
Halafu twende kidogo. Mwanaume
mwanamume kuna anastahili kumstahi mkewe na kumpenda.
kwa kumstahi na kumpenda. Hivyo vitu hebu jaribu ukifumba macho na kuvitafakari, vinafanyika kwa usahihi. Hivi ni wapi ambapo kweli kutaleta shida?
Kwa nini sasa kwenye jamii sasa hivi hivi vitu vinakosekana kwenye ndoa nyingi sana, na ndiyo sababu ya ongezeko la kuvunjika ndoa? Serikali inapiga kelele kila siku, ndoa zinavunjika, talaka zimekuwa nyingi sana. Kwa nini? Mwalimu?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hizi unaposema kwa nini, unajua tafasiri yake ni kwamba umegundua kwamba hivi vitu vya muhimu. Sasa kwa nini havionekani? Nafikiri tunatafuta sasa. Au kwa nini havitendi kazi? Walimu wamekuwa wengi. Na walimu wamekuwa wengi, walimu hasa kwenye mitandao wamekuwa wengi wanaoeleza hivi na wengine kutafuta usawa. Nataka nikuhakikishie hapa nikiwa hai leo, hakuna usawa juu ya mwanamke na mwanamume. Hautakuwepo.
50 kwa 50 hakuna.
Hautakuwepo. 50 kwa 50 mimi niwewe kufundisha safari moja mimi. 50 kwa 50 na ambao huyu anayekubaliana mimi ni namna Mungu alivyotupa mahitaji. Hatutofautiani. Huyu mwanamke ni binadamu na mwanaume ni binadamu. Mahitaji yetu kama mtu yako sawa. Hewa, kula, kufa, kuugua, kuchukia, kupenda. Hivyo vitu vyote ni binadamu. Lakini tunapokuja kwenye mamlaka au mkikaa mahali ili kwa mfano ukiwa mlango mmoja hapo ili mtoke lazima muongozane. Tukija kwenye neno uongozi, kuongozana, nani yuko mbele? Mwanaume siku zote. Ukubali usikubali.
Na sasa kwa sababu walimu wamekuwa wengi, na wengi wa walimu walio kwenye mitandao ni wale ambao ndoa zimewashinda,
Mm. Kwa hiyo ndo wanachochea sasa.
wanachochea. Na kwa sababu sasa walimu wanapokuwa wengi na ukiwa huna ufahamu wa kuchanganua nini cha kukubali, nini cha kukataa, kwa hiyo unapakia tu. Ukikutana na kitu ambacho kiko tofauti na ulivyotegemea, ukamkuta mwanaume kwambia mwanaume hawezi kuambia hivi au mwanamke hawezi kutendea hivi, ukikutendea mwanamke hivi mwache, akikutendea mwanaume hivi ondoka.
Mm.
Hayo yakijaa lazima kutokee mpana. Kwa hiyo ndoa nyingi zinavunjika, nakubaliana na wewe, lakini chanzo kikuu ni ukosefu wa hayo mambo.
Mm.
Yakiwepo hayo, sasa mtu kwa mfano mke wako wewe unamstahi, unamstahi, huwezi kumvuruga popote mbele ya watu nini, unamstahi hata kama atakosea, mke wangu bwana, tita unapiga piga, baadaye mkikaa mahali unamwambia sasa, lakini hapo hata kama nini zinazungumzwa, halafu unampenda na yeye anajua, halafu huyu mwanamke naye anakutii mbele za watoto, mbele za watu, nini kila kitu, halafu ni mwaminifu. Ukiacha hata 1000 hapa unaikuta, umesahau laki unaikuta, umesahau 50,000 kwenye suruali anakwenda kufua, anakwambia mume wangu nimekuta 50 hapo ndani, lakini mboga hatukuwa nayo leo na 50 hii hapa. Unaona? Hajanunua mboga lakini 50 yako hii hapa.
Mm.
Hivi unafanyaje? Unafanyaje? Hayo mkiyazingatia hivi unafanyaje?
Mm.
Hata mkipishana mtasoma.
Lakini mchungaji, mwanamke mwenye sifa hizi anatengenezwa, ndio?
Atengenezwa wapi?
Na kwa maana na familia na nini, sababu sidhani kwamba hizi sifa zitakuja tu kwenye ndoa anakuwa na sifa hizi.
Ndio hapo sasa walimu sahihi anatengenezwa, kwa maana
Kwa maana wazazi katika malezi na vitu vingine, si wanamtengeneza huyu mtu, huyu mke, huyu mke bora, si ndio?
ndio walimu hao sasa. Walimu hao wote hao ni walimu, kwa sababu mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi, wote ni wazazi.
Aha. Mm.
Ndio maana sisi enzi hizo ilikuwa huwezi kuoa bila kujua familia yake ikoje. Lakini leo watu wanakutana kwenye Facebook, anaangalia lipstick na nini na nini na makalio na kadhalika, anabeba.
Mm. Mm.
Lakini zamani sisi ilikuwa lazima ufuatilie kwenye familia. Watu zamani tulikuwa na sehemu moja, utaka kuoa mwanamke, mwangalie mama yake kwanza. Angalia mama yake aliyemzaa yukoje kwenye ndoa. Tulikuwa hivyo zamani. Hii mwanamke huyu kaachika hapa, huyu kaachika pale, pale kaachika, pale kaachika. Huyu nafikiri kafundisha nini mwanae? Ukimwambia na mama anakuambia kwetu sijaua bwana. Sasa swala la kuua linakujaje? Sijaua narudi kwetu. Na kweli kesho anapakia anaondoka.
Sasa wazazi hao ambao wanatufuatilia sasa hivi, sababu vijana sasa hivi ndio wazazi wa baadaye.
Yeah, sawa.
Ehe, wanamtengeneza vipi mama bora wa baadaye?
Aha.
Mm.
Kwanza hivyo vigezo vinne viwepo, vitengenezwe vizuri kwa namna yao watakavyotengeneza, lakini heading kichwa cha habari kiwe hicho. Wewe itengeneze utakavyotengeneza, lakini kiwe katika manne, mawili mawili. Moja. Pili, tuwe mfano wa kuigwa. Kuolewa hapa na kuachika, kuoa hapa na kuacha sio sifa. Mimi huwa naambia wengine kabisa, naambia hivi, wewe, mimi naambia wewe unataka kuachika hapa. Unasema hivi sasa hivi kwa sababu unajiona kijana. Ukitembea hivi unatikisika huko na huko, mara pis pis, unajiona kama yako uko vizuri. Lakini kumbuka hata bibi alikuwa binti. Kuna siku utakuwa bibi, hutakuwa na kauli ya kuwafundisha watoto. Kwa sababu utakuwa umeharibu CV yako. Utawaambia nini watoto wakati huo? Ingawa na wasasa wanasema, wanakuambia wewe mbona alikushinda? Utawajibuje? Wewe wa kwanza mtoto fulani kazaliwa na Asumani, watoto wawili, watoto wengine wa Alfred, umezaa na Alfred. Watoto wewe unatuambia nini? Wewe mbona alikushinda? Unasema sasa hivi kwa sababu umekuwa mzee. Unaona sasa? Kwa lazima tukae tukijua kwamba mabinti wa sasa ndio mama wanaofuata na ndio bibi wanaofuata. Wanatakiwa wawe na sauti kwa wajukuu zao na kwa watoto wao kwa mifano waliopitia.
Mm.
Wewe ulishindwa. Tukiangalia na watoto, huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani, huyu babake ni huyu, mimi baba yangu ni huyu. Halafu umetukalisha chini, wanangu mvumilie kwenye ndoa. Oh, mheshimu mume wako. Kwa lipi ambao wewe ulifanya?
Mm.
Kwa kumbuke kwamba ili tutengeneze kizazi kizuri kijacho, wajukuu wazuri na watoto wazuri, sisi tuanze sasa, from now, tuanze sasa kukaa kwa heshima na adabu katika ndoa zetu. Vinginevyo tutakosa usemi, uwezi kusema.
Naam, mtazamaji wa Star TV, hasa wewe mfuatiliaji wa Gurudumu, huyo ni mchungaji pia ni mwalimu Renatus Tondogoso anatupitisha vyema kwa siku ya leo tukiwa katika msimu huu wa siku ya wapenda nao, na leo kubwa ambalo tunajadili hapa ni kupeana zawadi kwa wanandoa kunachangia vipi upendo? Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo. Wakati tunaelekea ukingoni, mchungaji, mwalimu pia ile Tondogoso,
Karibu. Karibu.
kitu cha muhimu ambacho unapenda umshauri hasa hawa wanandoa, sababu tupo kwenye huu msimu, mambo mengi yanafanyika, tena wengine hata ndoa zinaweza kuvunjika katika siku hii.
Sawa. Sawa, sio hiyo sawa.
Na lipi la kuambia sasa?
Mimi la kuambia ni hili. Kwanza wavumiliane katika ndoa. Nilitoa mfano mmoja wa mtoto kukulia huku kulia huku. Zile tofauti mnapokuja kukutana, lazima tofauti ziwepo za namna ya kuishi, kwa sababu sasa mnaishi pamoja. Miaka ya nyuma kama miaka 20 iliyopita hivi nilisoma habari fulani kwamba kuna binti moja walivunja uchumba, kisa tu kijana yule alikuwa hajui namna ya kula ndizi. Anavyoila ndizi utafikia kacha anachakata, akaona huyu hawezi kuwa mume wangu huyu, ikaishia pale. Kwa hiyo mnapokutana kuna mambo mengi ya tofauti. Kuna wengine nimekusuluhisha ugomvi wa namna ya kutumia dawa ya meno. Ile dawa ya meno ikija mpya, mwingine anaiminyia hapa katikati, shu anatoa na anajaza mswaki mzima. Mwingine anaminyia huku chini, anaisukuma iende yote na anatoa. Mwingine anaweka kipande kidogo tu, mwingine mswaki mzima mpaka ujae. Namna ya kusuluhisha swala hilo unaweza kuliona dogo, lakini kwa sababu mtu hajalizoea anaona kitu cha ajabu sana kwake. Kwa hiyo wavumiliane kwanza na wajue kwamba anayekwenda kuolewa na anayekwenda kuoa hakuna kati yao anayeoa malaika, hayupo. Ni binadamu kama wewe, ana mapungufu yake na mapungufu yake. Kwa hiyo kuchukuliana ni jambo la muhimu, lakini unapochukulia na mtu ni muhimu na wewe kutembea kwenye reli yako, kwenye msingi wako. Kama ni mwanamke utembee kwenye msingi wa kuwa mwaminifu na utii. Kama ni mwanaume utembee kwenye msingi wa kumpenda na kumstahi. Mengine yote yataanza kujitengeneza. Wataalamu wanasema kwamba inawachukua watu mpaka miaka 10 ili kuelewana. Mpaka kama miaka 10 ili kuelewana kwamba kumbe huyu huyu nikifanya hivi anakasirika. Karibu miaka 10. Kwa hiyo ni safari. Ni safari. Kumbuka huyu amekuja na miaka 20 ya huko, na wewe na miaka 30 ya huko, mpaka ili mje mkae pamoja. Ndio maana nasema inawezekana si chini ya miaka 10 ndio mnatembea kwenye reli iliyo sawa sawa, kwamba huyu hapa hapendi, huyu hiki hakipendi, huku ya namna hiyo. Kwa hiyo ni wasihi wavumiliane, wakiamini kwamba hakuna aliyemuoa au kuolewa na malaika. Tofauti hizo zipo kwa sababu huko alikokulia na alikokulia aliyoyazoea amekuwa sehemu ya tabia yake. Kwa hiyo watasahihishana mdogo mdogo, lakini wasione sifa kuachika, wasione sifa kuzaa na mwanaume huyu na huyu na huyu, wasione sifa wala usingomadha sio sifa, sio sifa kabisa.
Sio sifa,
Ni sifa ya kukanyaga na kusaga. Usingomadha sio sifa, ni sifa ya kukanyaga, unaisaga tiki tiki, sio sifa. Labda kama mwenzi katangulia mbele za haki, hiyo haina shida. Lakini usingomadha wa kujivuna, weka kifua mbele, eti kwamba umeachika kifua mbele. Ukiachika maana yake kuna tatizo. Ile kuachika peke yake tayari una tatizo. Wala usijisifie, tayari ni tatizo. Huna uvumilivu, huna upendo, yaani huaminiki, yaani wewe hamna kitu.
Anasema labda Kwa hiyo hukubaliani kabisa na
Singomadha nakubaliana kwa maana kwamba kama mtu kafariki sina shida, sina shida. Lakini usingomadha wa kujitafutia, no, no, no. Kwamba huwezi kunibabaisha, wote tuko sawa. Hamko sawa. Na ndio maana ngoja nikuulize, niseme vitu viwili tu kidogo. Akipata binti akipata mimba, Akipata mimba, wazazi na ndugu wanamuuliza mimba hii ni ya nani? Sasa usawa hapo hapo. Ni anatafuta mwenye mimba. Nani kakupa mimba? Nani kakupa ujauzito? Mimba hii ni ya nani? Usawa hapo tayari haupo. Kuna anayeleta mimba. Si kama unanielewa, utaongeza mwenyewe sawa. La pili, ukikuta vijana wamefanya mchezo wao hiyo, wameenda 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 wakakorofishana. Wakakorofishana, sikiza sentence zinazozungumza hapa. Mtoto wa kike anasema kumbe ulikuwa unanichezea tu. Kwamba kuna anayechezewa, kuna anayemchezea. Sasa usawa uko wapi hapo?
Katika siku hiyo wapenda nao, lipi la kuambia? Una lipi la kuambia wanandoa hawa?
Wapendelao wapeane zawadi kwa dhati. Kama hakuna dhati ya ndani ya kupeana zawadi, usitoe. Msifanye maigizo, kwa sababu mkifanya maigizo mnamdanganya nani, wakati nyinyi wenyewe mnajijua. Mpeane zawadi kwa dhati, kwamba kweli unampa zawadi kwa dhati hii, kwa hiki anachokifanya, anastahili kupewa zawadi. Nimesema zawadi ama kuna kitu kimetokea au kuna kinachoendelea. Mpeane zawadi. Kama huyu ni mama watoto bora, mpe zawadi, nimwambie wewe ni mama wa watoto wangu uliye bora, wewe ni baba wa watoto wangu uliye bora. Mwambie, na iwe hivyo, na iwe matamshi yako yaendelee kutenda kazi kwamba ni kweli ni bora, na wewe umaanishe. Kama hakuna kumaanisha, hakuna haja ya kufanya maigizo, usiige. Au kama itakuwa ni mwanzo wenu hapo, endeleeni, anzeni hapo, peani zawadi, mwanze upya, safi na ikubali, lakini msiletee maigizo. Fanyeni kwa dhati, na kama ni kuanzia hapo, anzieni hapo. Zawadi ziende kwa dhati, kitu kilichotokea au kilichopo, zawadi.
Nikushukuru sana mwalimu.
Ubarikiwe. Asante, asante.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Star TV, kwa kufikia hapa Gurudumu halina la ziada kwa siku ya leo. Nilikuwa na mchungaji mwalimu huyu Renatus Tondogoso, huyu anatokea Discipleship ama Discipleship Network Ministry, kifupi DINEMI.
Yes.
Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa DINEMI. Langu jina ni Athumani Mihula. Tulikuwa hapa mimi na yeye kujadili kupeana zawadi kwa wanandoa kunachangia vipi upendo, tukiwa bado tunatoa elimu kuhusiana na msimu huu wa wapenda nao. Mimi na wewe tukutane siku na muda mwingine hapa hapa kwenye Gurudumu. Nikutakie tu utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea hapa Star TV. Uwe na siku njema.